254.
Kenya. Ni muda sasa TanashaDonna hajaachia single mpya. Mara ya mwisho alisikika kwenye wimbo wa Bahati uitwao One and Only, na kwa mwaka huu hajaachia kabisa single yake. Kazi ya mwisho kuiachia ilikuwa ni mwaka jana Disemba kwenye track toka Rips alomshirikisha rapper KhaligraphJones. Mwezi huu alitangaza kuwa ataachia kazi, lakini baadaye akaja kupostpone kutokana na msiba aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Magufuli. Kuna picha alikuwa akiziweka kwenye akaunti yake Instagram zikimuonesha ikiwa location na shoot video, ikaonyesha kabisa kuna kitu anakipika, na siku ya leo ameweza kuweka hii picha na kuandika hivi: "Never underestimate the influence you have on others", kisha akaweka emoji ya love afu akaandika tarehe 2 ya mwezi April. Imeweza kuibua hisia huenda ikawa ndo tarehe ya kuachia kazi yake ya kwanza kwa mwaka huu 2021.
254.
Kenya. Rapper KhaligraphJones is back. Kama kawaida yake huwa hapendi kukaa muda mrefu bila kuachia ngoma, na baada ya G Like That kufanya vizuri kwa kiasi chake, kwa sasa amekuja na single mpya inaitwa Punguza Kasheshe, ni trap music na ni ngoma kali sana. Hii inakuwa ni ngoma yake ya tatu kwa mwaka huu 2021 baada ya Wavy aliyomshirikisha Sarkodie wa Ghana na G Like That, na sasa ni hii Punguza Kasheshe.
254.
Kenya. Mchekeshaji toka nchini Kenya Eric Omondi baada ya kukutwa na madhara kadhaa kutokana na show yake WIFE MATERIAL Season 2, utakumbuka alikutana bodi kisha baadaye akaja kuthibitisha kuwa show hiyo itarudi, lakini wajue show hii si kwa ajili ya watoto. Kutokana na msiba aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli, Eric Omondi alisema ameahirisha kwa muda kurudi kwa show hiyo mpaka pale msiba utakapopita. Ukumbuke show hii inajumuisha warembo kutokea nchi za Afrika Mashariki, hasa Kenya, Uganda na Tanzania. Eric Omondi anasema zimebaki wiki mbili show hii ambayo ilikuwa imesimamishwa kurudi, na kupitia kurasa yake ya Instagram amethibitisha kuwa Gigy Money toka nchini Tanzania atarudi tena kwenye show hii. Eric Omondi ameweka video hii ikimuonesha Gigy Money anacheza na kuandika hivi: "My baby, my queen, my love, I miss you so much, see you soon, 2 weeks to go", then akamtagi Gigy Money. So show hii itaendelea kuchangamka kama kawaida. Si unajua palipo Gigy Money huwa paharibiki kitu panga la shaba na huwa ni madhara. Pia WIFE MATERIAL Season 2 huenda ikawa na tension kubwa kwa kuwa na watazamaji wengi kutokana na yale ambayo yameweza kutokea kipindi cha hapa nyuma.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.